Karibuni sana Kiswahili Rahisi. Vijana watatu wanaamua kwenda kuogelea licha ya wazazi wao kuwakataza. Hawa ni Kitenzi, Kivumishi na Kielezi. Kielezi anapanga kubeba mafuta ya mwili kujipaka baadaye. Wanakwenda, wanavua nguo zao na kuogelea kwa muda mrefu. Jirani yao anapita kando na kuwaelezea kuwa wazazi wao wanawatafuta. Wanatoka kwenye maji upesi upesi ili kuvaa nguo zao. Kitenzi na Kivumishi wanapata wamechoka sana hata nguo zao hazivaliki. Kielezi hajachoka, anavaa nguo zake haraka haraka, anajipaka mafuta na hata kuwapaka wenzake. Wanaelekea nyumbani. Wanapatana na mamake Kitenzi anayewauliza wametoka wapi? Kitenzi anaelezea kwa ufupi ametoka kusoma kwa kina Kielezi. Mamake haridhiki, hivyo Kielezi akaelezea zaidi kuhusu kusoma kwao pamoja, hata kufafanua zaidi kuhusu jinsi wamejadiliana wote na jinsi ndugu yake pacha alivyofafanua riwaya. Hivyo basi, kazi ya kielezi hapa ni gani? Ni kufafanua kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine ambaye ni nduguye pacha. Hivyo anaziongezea sifa zao, yaani sifa za kitenzi, kivumishi na kielezi. Kielezi hufafanua kitendo kilitendeka vipi, lini, kwa kiasi gani na wapi. Na hizo ndizo aina nne za vielezi. Vielezi vya namna au jinsi hujibu swali kitendo kilitendeka vipi? Navyo vya wakati kitendo kilitendeka lini? Vya idadi kilitendeka mara ngapi au kwa kiasi gani? Mahali kitendo kilitendeka wapi? Vielezi vya namna au jinsi ambavyo hujibu swali kitendo kilitendeka vipi? Polepole. Vipi? Kivivu. Vielezi vya wakati kitendo kilitendeka lini? Jioni. Saa 7 alipofika ile po peke yake. Vielezi vya idadi hujibu swali kitendo kilitendeka kwa kiasi gani? Kidogo. Mara ngapi? Mara tatu. Na vielezi vya mahali hujibu swali kitendo kilitendeka wapi? Jikoni. Wapi? Ubavuni. Shukran sana kwa kunisikiliza.